Siku ya leo tuna kichwa cha somo kinachosema ujasiri. Hivyo ni vipande. Tumeiona nguvu, leo anatuletea ujasiri. Maana unaweza ukawa una nguvu usiwe na ujasiri. Yaani lipande la baba hilo, anakutana na kajamaa kembamba kama mimi, alafu namkata mkwala jamaa mpaka anatetemeka hivi. Haleluya! Kwa sababu gani? Anazo nguvu, lakini mimi nimejawa na ujasiri. Yeye ana nguvu, hana ujasiri, lakini mimi ni mwembamba, lakini nina ujasiri. Kwa hiyo tunatamani tuwe na nguvu pamoja na ujasiri, maana ukiwa na nguvu kuna maeneo utakutana hofu yatakukatisha tamaa, kwa sababu moyo wako lazima uogope, lazima utetemeke. Wakawa wanatuambia hivi, unapotembea ukikutana na simba, unajua wazee walikuwa wanatujengea ujasiri kiasi fulani. Ukikutana na simba usisimame. Unapokutana na simba, umemwona pale simba kama ulivyokuwa unapiga hatua hizo hizo tunaenda nazo hivyo, jikausha, hata kama mwili unasisimuka kiasi gani, wewe nenda tu, wewe yani usipunguze tu. Simba anakuachia njia, utasikia tu anakaa pembeni, unapita. Lakini unapotembea alafu ghafla ukashuka ukaanza kupunguza hatua, ukarudi kidogo, afu ndio bado unaanza kwenda hapo hapo, rafiki yangu aka yaani kwanza ndio ninaunguru tayari, na wewe ulishaonyesha kauoga hapo, hakuna kupita. Lakini akichungulia tu, akiangalia huyu mtu toka alipokuja bado spidi yake ni ile, anajua hili jamaa hapana, anakuachia njia. Kwa hiyo nachojua kwamba ni ujasiri ukikaa ndani mwa mtu, haijalishi mambo yapo mbele yako yanaunguruma kama simba, yanatisha kiasi gani, lakini kwa sababu ya ujasiri ulio nayo lazima usonge mbele, lazima uendelee mbele, maana hautaogopa, haubabaishwi, haitishi, maana unasonga mbele, yupo Yesu anayekutia nguvu. Haleluya. Soma kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 14 hadi 18.
Unasema, lakini Petro akasimama pamoja na wale 11, akapaza sauti yake akawaambia, enyi watu wa Uyahudi na ninyi nyote mkaao Yerusalemu, lijueni jambo hili, msikilize maneno yangu. Sivyo mnavyodhani, watu hawa hawakulewa, kwa maana ni saa 3 ya mchana. Lakini jambo hili ni lile lililonenwa kwa kinywa cha nabii Yoeli. Itakuwa siku za mwisho, asema Mungu, nitawamwagia watu wote roho yangu, na wana wenu na binti zenu watatabiri, na vijana wenu wataona maono, na wazee wenu wataota ndoto. Naam, na siku zile nitawamwagia watumishi wangu wanaume na wanawake roho yangu, nao watatabiri.
Haleluya. Huyu Petro wakati yuko pamoja na Yesu, Yesu alimwambia Petro utanikana. Petro akasema hapana Bwana, mimi niko tayari, niko tayari hata kwa kufa. Yesu akamwambia rudi nyuma yangu shetani. Jamaa alikuwa anategemea nguvu ya ugali, lakini Yesu akajua kabisa ya kwamba Petro anayo nguvu ya ugali, lakini hana nguvu ya rohoni ambayo itamwezesha kushinda jaribu analoliona. Lakini akamwambia Petro, hakika utanikana, lakini utakaporudi ninakuombea. Haleluya. Kwa hiyo huyu Petro kiukweli, wakati Yesu amekamatwa, Petro alimkana Yesu. Wanamwambia wewe ni mwanafunzi wa Yesu. Aka, mimi sio mwanafunzi wa Yesu. Huko anafuatilia Yesu kwa taratibu, lakini baadaye Biblia inasema wakati amekaa mahali fulani ametulia, anaota moto, Biblia inasema akaja mama moja akasema, wewe sio mmoja wa wewe sio mwanafunzi. Akasema kaa, akalani. Lakini hapa tunaona kwa pale Yesu alipowaambia msiondoke mpaka mtakapoipokea nguvu. Haleluya. Hapa sasa ile nguvu imewashukia, na ilipowashukia ikaachilia nguvu ndani mwao, ikawapa ujasiri. Wakati wao watu wanashangaa, wanasema wao watu mbona wamelewa, mbona wanaongea lugha ambazo hatuelewi? Petro akasimama. Biblia inasema alisimama Kwa ujasiri. Yule Petro aliyeogopa Wayahudi, yule Petro aliyeogopa kuuawa, yule Petro aliyeogopa kupigwa, yule Petro aliyekana Yesu, leo Biblia inasema akasimama kwa ujasiri, akasema, enyi wanaume sikilizeni, sasa hivi ni saa 3 za asubuhi, wala hatujalewa, bali tumejazwa na Roho. Yule aliyetabiri nabii Yoeli ya kwamba zitamwagwa siku za mwisho, Bwana ataachilia Roho na roho yake itakuwa juu, na mabinti wenu watatabiri, wazee wenu wataona maono, maana hii ndiyo yenyewe. Oh, haleluya! Na sisi tumejawa na Roho, kwa hiyo ya kwamba hatujalewa. Ujasiri. Hayupo na Yesu tena hapo. Hamuoni Yesu aliyekuwa anamtegemea hapa, lakini anamuona kwenye ulimwengu wa roho, na Roho ameshuka ndani mwake, anamsukuma, aogopi tena. Hoye. Nguvu ya ujasiri. Tulikuwa mwoga mwoga, ndio maana nilisema siku moja mimi walivyokuwa wenzangu wananena, wanaomba, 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 wanafurika. Mimi naangalia nasema, mnalia tu. Wanaume wazima mnalialia bila kupigwa. Kwa hiyo ukiomba tu hivyo basi sitakuwa imetosha. Wakaniambia siku moja utaiona. Nikasema haiwezekani wewe. Mimi nitamuomba Yesu na ananisikia, nampenda. Lakini wakati ule ninapoomba, ninaomba nikiona watu wanaanza kutulia, naangalia nakagua, afu naanza kupunguza maombi. Baba, katika jina la Yesu. Amen, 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 amen. Namaliza mapema. Siku niliyoipokea ile nguvu, hakika nasema sikuwahi kuiona ile nguvu ya ajabu kama hiyo. Nilijikuta naanguka na garagara, mafua yanadondoka, wala hata sifuti, mdomo umeharibika, wala hata sijiweki sawa tena. Nikajikuta nalia, watu wamenyamaza, wananishangaa, na mimi nimekuwa kituko kama nilivyokuwa na washangaa wao. Haleluya. Kwa hiyo Roho wa Mungu anakutia nguvu, lakini anakupa ujasiri wa kuihubiri Injili, wa kuambia watu habari za matendo ya Yesu, wa kuambia watu habari za matendo ya Mungu aliye hai, wa kuambia watu habari njema za ufalme, wa kuambia watu habari za wokovu wa Yesu. Kuna watu wapo makanisani, lakini hata jirani yake hajui kuwa ameokoka. Yuko kanisani. Kwa hiyo akitoka tu anaiweka Biblia yake hapa, kashapanda bajaji kaondoka, anashuka hapo, anaingia kanisani, akirudi kaweka kinachojulikana mtaani, mambo poa, hakuna kinachoendelea. Hawajui kuwa ameokoka, hana ujasiri wa kujitambulisha. Lakini huyu Roho anapoingia ndani mwako, hata balozi atakujua, maana kila anayeumwa lazima waseme peleka kwa Mama Jonas, peleka kwa Pendo, maana mapepo wanajua. Wakileta kwa Pendo anakimbia, watu wote wanaambiana magonjwa pelekeni kwa Pendo. Yupo Yesu ndani mwake, anamtambulisha Yesu wazi, anajua ya kwamba nimeitwa kwa kazi hii, anajua ya kwamba nimeokoka niitimize kazi ya Mungu aliye hai. Sasa umeokoka ufanye nini? Hawakufahamu majirani zako kwa umeokoka. Kwa wakati mwingine wanakuambia we leo uende kanisani. Yaani leo tena uko busy kama vile. Lakini Roho wa Mungu lazima anapoingia ndani mwako anaondoa kaibu, maana kaibu ni pepo. Anaondoa kahofu, maana kahofu ni pepo. Anakupa ujasiri wa kumjulisha kila moja ya kwamba nimempokea Yesu wa thamani maishani mwangu, na mimi ni wa thamani, nimebadilishwa, niko mtu mwingine, sio yule mliyemzoea. Mapepo walimuonea, majini yalimuonea, magonjwa yalimuonea, ni mtu mwingine. Naulizia wagonjwa mahali waliko, ili nikaombe naye wamjue Yesu wangu niliyembeba. Wewe unaona mtu anapagaa pepo pale afu unajikaza kabisa. Aliyejikaza mchungaji, kuna mtu huko ameanguka mapepo. Yaani huyo kajikaza kaza, lakini huku kajificha.
Sikiliza, siku moja tulitoka kwenye maombi tukapanda kwenye gari. Tulipopanda kwenye gari, wakati tumeingia tu kwenye gari, kuna baba mmoja hapa, bonge la baba, kavaa kiti, katulia kiti cha mbele pale. Sasa tulipoingia kwenye gari tukakaa kwenye viti tukakaa, gari ikaondoka. Yaani hapa tuna hapo barabarani nikasikia mtu kapiga kelele tu kwenye mlango pale. Hey, nini? Kaza kurunguruma. Konda kakimbia nusu abomoe nyuma ya gari kule apite. Uwe watu hawa wanauaga. Dereva akachanganyikiwa. Nikasema hakika leo huu ni mtaji. Kamwambia dereva, kwa sababu wengine wamevuta wakamburuza chini hapo wakamwacha pale. Anahuku. Wengine wakasema leteni maji tumwage, tumpepele. Nikasema dereva, nataka niombe na abiria wako. Akasema inawezekana nikupe maji. Nikasema maji yatoke wapi? Nataka wewe niruhusu nikaombe na huyu. Akasema haya nenda. Alikuwepo mke wake pale. Naomba baba wewe nenda kaombe naye. Sema asante Yesu. Nilipofika pale naangalia chombo chenyewe kilipolala kimejaa tu kiko hapa. Nikasema Yesu mwenyewe jidhihirishe. Nikasema katika jina la Yesu. Nikatoa macho nikasema hapa hapa, tukakandamiza. Nikamwita mwenzangu, kandamiza, kakandamiza jicho hilo. Nikasema Mungu wangu saidia mwenyewe, katika jina la Yesu. Mara kafanya ishara fulani, nikasema ninakata kwenye ulimwengu wa roho, ninachotaka mtu huyu afunguliwe kwa jina la Yesu. Funguliwa, toka pepo. Kapona. Vipi, uko wapi? Anaanza kulia. Nikamwambia mzee, pole, unajisikiaje? Najisikia vizuri. Hii ni gari gani? Ndio gari nilikuwa nimepanda. Mchungaji, niombe na mguu hapa. Nikasema usijali, katika jina la Yesu pona mguu. Ukapona. Haya, panda kwenye gari. Akapanda. Haleluya, haleluya. Ujasiri maana yake hauko tayari kumuona mtu anateseka, kumuona mtu anagaragazwa na mapepo anateseka, alafu wewe mwana wa Mungu uliyesema umeokoka umenyamaza kimya. Kazi yako ni nini? Umeitwa ufanye nini? Ingelikuwa wewe je? Lakini wewe Yesu amekupa hiyo neema. Haleluya. Pepo alipoondoka kwa yule baba, mpaka leo ile gari wakinionaga, mchungaji twende, napataga gari naenda kanisani. Si kazi moja tu, pepo. Matendo sura ya 4 mstari wa 5 hadi wa 20. Ni mistari mirefu kidogo, ndio maana nataka tusome kwanza hiyo yenyewe.
Yeye ndiye jiwe lile lililodharauliwa na ninyi waashi, nalo limewekwa kwa jiwe kuu la pembeni. Wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote, kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu walilopewa wanadamu litupatalo sisi kuokolewa kwalo. Basi walipoona ujasiri wa Petro na Yohana na kuwajua ya kuwa ni watu wasio na elimu, wasio na maarifa, wakastaajabu, wakawatambua ya kwamba walikuwa pamoja na Yesu. Na wakimwona yule aliyeponywa akisimama pamoja nao, hawakuwa na neno la kujibu. Wakawaamuru kutoka katika baraza, wakafanya shauri wao kwa wao, wakisema, tuwafanyie nini watu hawa? Maana ni dhahiri ya kuwa watu wote wakaao Yerusalemu ya kwamba ishara mashuhuri imefanywa nao, wala hatuwezi kuikana. Lakini neno hili lisije likaenea katika watu, na tuwatishe wasiseme tena na mtu awaye yote kwa jina hili. Wakawaita wakawaamuru wasiseme kabisa wala kufundisha kwa jina la Yesu. Petro na Yohana wakajibu wakawaambia ya kwamba ni haki mbele za Mungu kuwasikiliza ninyi kuliko ni haki mbele za Mungu Kuwasikiliza ninyi kuliko Mungu? Hukumuni ninyi wenyewe. Maana sisi hatuwezi kuacha kuyanena mambo tuliyoyaona na kuyasikia.
Haleluya. Huo ndio ujasiri wa Petro. Wakati amepokea nguvu, amejawa na Roho Mtakatifu, anatamani akutane na wagonjwa. Akakutana na kiwete aliyekaa malangoni akiombaomba sadaka kila siku kwa watu wanaoingia katika lile hekalu. Petro na Yohana wanaingia hekaluni kwenda kusali. Walipomkuta yule kiwete, yule kiwete alipowatazama, wakawaona watu waliovaa suti, wakawaona watu hawa mbona ni watu ambao huenda watalipa pesa nzuri. Kwa hiyo alienda alinyosha mikono yake ili atake kitu kwao. Petro na Yohana, Biblia inasema wakamkaribia, wakamkazia macho, wakamwambia, tutazame sisi, hatuna pesa wala dhahabu, ila tulicho nacho ndicho tukupacho. Kwa jina la Yesu inuka uende. Oh, haleluya! Yule kiwete akasimama, akamtukuza Bwana, akaingia hekaluni akiwa anaruka ruka. Watu wote wakashangaa katika Yerusalemu, wakaona mambo makubwa, ishara mashuhuri iliyotokea, wakashangaa. Hey, wakuu wakasema hey. Jamaa wakaitwa, wakaambiwa, ni kwa mamlaka gani mnafanya hii kazi? Petro kwa ujasiri hakuogopa chochote tena, akasema, enyi wakubwa wa watu, kwani tukiulizwa jambo jema aliyotendewa mtu huyu, huyu mtu aliyekuwa ameteseka muda mrefu ameponywa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ambaye sasa limekuwa jiwe la pembeni lililodharauliwa na watu. Haleluya! Sikiliza, Petro akasimama, hakuogopa tena, hakuangalia wakuu wa watu tena. Walipoona ujasiri wa Petro wakasema, ha, huyu jamaa kwanza hana hata darasa, huyu hana hata darasa. Si ujasiri huu ameupata wapi? Hakika huyu jamaa alikuwa na Yesu. Sasa tufanyeje? Maana yani haya mambo yaliyotendeka, hii ishara mashuhuri. Manake unajua kwa nini wanasema mashuhuri? Kila mwaka watu walipokuwa wanakuja kuabudu wanamkuta kiwete katulia pale anaomba sadaka. Amekaa anaomba sadaka. Kila wanapoingia ibadani wanamkuta jamaa anaomba sadaka. Kwa hiyo ndio maana ikaitwa mashuhuri, maana ni ishara kubwa iliyowatikisa watu wote waliomuona yule kiwete. Kwa hiyo kila mtu akamtukuza Bwana kwa mambo makubwa yaliyotendeka. Haleluya. Wakasema sasa watu hawa tuwaachie, lakini hebu nyewe tokeni nje mkakae pale kwanza. Jamaa wakatolewa nje. Tufanyeje? Maana hii ishara Bwana ni mashuhuri kweli. Sasa tufanyeje? Tuwazuie wasiliseme tena hilo jina, wasilitaje. Hey. Njoni. Jamaa wakasema twende bwana tukapokee vyetu. Yalipoingia wakaambia Bwana Yesu, sasa tunawaruhusu, lakini ni marufuku kulitaja hilo jina tena. Hey. Petro akasema hey, sikilizeni wakubwa wa watu, huyu Yesu hatuachi kulitaja hilo jina. Haleluya. Je, tumsikilize Mungu au ninyi? Amueni ninyi wenyewe, maana sisi hatuwezi. Lazima tushuhudie, lazima tutangaze haya matendo makuu ya Mungu, yeye aliyetuokoa. Tulikuwa wavuvi wa watu, sasa ni wahubiri wa Injili. Tulikuwa tunavua samaki, wakati mwingine tunapigwa na baridi. Leo tunatangaza habari za Yesu, watu wanafunguliwa, watu wanajawa amani, watu wanapokea nguvu za ishara na maajabu, wachawi wanaokoka, mapepo yanaondoka. Si ajabu hiyo? Alafu unatuambia tusitangaze hizi habari.
Unajua ukishapokea Roho Mtakatifu Bwana unatamani vitu tu. Yaani unatamani tu unabandika bandika mikono tu. Hey, unatamani ubandike mkono. Nguvu ipo ndani mwako inayokusukuma ikiongozwa na ujasiri. Ujasiri na kufanya usiogope jambo unaloliona adui ameweka. Unasonga mbele mahali ambapo watu hawaoni njia, wewe njia inaonekana, maana unaiona kwa njia ya imani iliyojaa ujasiri. Watu wengi wanachoka, wana nguvu. Unakuta mtu anaomba baba, akisikia tu anatetemeka miguu, hana ujasiri. Siku moja Bwana shetani mwenzako alinitetemesha, lakini namshukuru Yesu akanipa ujasiri. Mwanangu mdogo wa pili akiwa yani mzima. Sasa nilichokishangaa siku ile, yani nilishangaa mambo makubwa ya ajabu. Tumelala, imefika usiku, nikasikia amepiga kelele. Kamwambia mama yake, vipi huyo mtoto? Mwangalie. Anamwangalia mtoto, haelekei. Haelekei tena. Kamata vizuri mtoto, haelekei. Hii ni nini? Hebu mnyonyeshe. Nikamwambia mke wangu, uliwahi kuomba au? Nikasema unalia? Unalia? Unalia nini? Uliwahi kuomba au uliwahi kulia? Nikamwambia amka omba. Habari ya kulia kesho, leo maombi. Haleluya. Wapendwa, kuna mambo mengine yanakuja ili ya kugange imani yako. Kiukweli mimi siku nilishangaa. Nikasema, Mungu wangu nisaidie. Hapo simu zimezima, haina chaji, hakuna chochote cha kumpigia Zule wala kumpigia nani, hakuna. Toto kanyoka, kanyoka. Kanaitwa kamarehemu ako kamelala. Nikasema mke wangu, shuka kitandani. Nikasema usiulie. Baba, katika jina la Yesu ninakemea kila roho ya mauti kama kwa jina la Yesu ninakemea. Nilipambana, nilipambana, nilipambana. Baadaye nakuta roho ananiambia mshike, nikambeba, katulia, kapoa, kanyoka, nikamweka hapo kifuani. Nikaomba, nikaomba, baadaye nikakuta roho ananiambia ingiza ulimi kwenye mdomo wake. Nikaingiza ulimi kwenye mdomo, nikaingiza ulimi huku na huku. Makamo yukalidi. Baadaye nikakuta kwa mbali kanaanza kunyonya ulimi. Baadaye anapoendelea kunyonya kidogo kidogo nakuta najua kajoto kanapanda panda, kanapanda panda, kanapanda. Baadaye nikakuta kajoto kanapanda na kenyewe kananyonya. Nilipoona kamekaza na kunyonya nikamwambia mama yake, pokea. Oh, haleluya. Maana yake Yesu alinipa ujasiri. Tungeanza, yani tungeweza tungezika marehemu. Haleluya. Huo ndio ujasiri wa Roho. Roho anaweza kupinga mauti. Roho anaweza kukataa mauti. Hata kama mtu unamuona anakata roho, sema hatakufa bali ataishi. Yesu aliye hai, yeye anaweza, anainua hata mauti, anaondoa. Mwanangu akafufuka mpaka leo ni yuko darasa la 3. Haleluya. Mjukuu wa Masinga. Yesu anakupa ujasiri, na huo ujasiri inakupa kushinda. Hautaogopa hata kama mambo yanakutetemesha, kwa sababu yule Roho yupo ndani mwako. Oh, hautaogopa. Haleluya. Tamani kujawa na Roho, tamani Roho wa Bwana ingie ndani mwako, aachilie nguvu, akupe ujasiri, upate kushinda yale unayoogopa, yale unayoona ya kwamba yanatisha maisha yako, yanaogofya, lakini Roho wa Bwana akiingia ndani mwako atakuganga moyo, atakwambia usiogope. Oh, haleluya. Tamani kujawa na Roho. Mpendo, utatembea kama mwana wa mfalme. Unapotembea unajua yuko baba yako. Musa akasema, Bwana usituache tuondoke peke yetu. Unajua watu wengine wanamwacha Yesu hapo, wanasema Yesu ameniacha.
Kakuacha toka lini? Wewe mwenyewe ndio umemwacha. Kwa hiyo anapomwacha Yesu anakutana na magumu, anashindwa kustahimili, analia, analia, Yesu ameniacha. Musa akasema, Bwana, kama unataka tuondoke kwenda ng'ambo huko ulikotutuma huko tuendako, usitutoe. Haleluya. Usitutoe kama hautaondoka na sisi, usitutoe. Musa alitazama mbele yake, alijua ipo vita, alijua Wamefili wapo, Waamori wapo, Wafilisti wapo, wapambanaji wa vita wapo. Ndio maana akasema, usiniache niende peke yangu Bwana, mimi siwezi, nenda na mimi. Mungu akamwambia, uwepo wangu utakwenda na wewe. Oh, haleluya! Tamani kuenenda na Bwana, tamani Bwana aende na wewe, tamani Yesu atembee na wewe. Leo anapotembea na wewe, yeye anakupa nguvu, anakupa ujasiri wa kusimama tena. Vimagonjwa vingine wala huogopi, kwa jina la Yesu vinaondoka. Unatapika mpaka Yesu anaweza. Sijakwambia usiende hospitalini. Mimi nawaambia watu nendeni hospitalini, sawa? Lakini tunahitaji tuwe na imani inayotufanya sisi kutambua ya kwamba hata nikiumwa lakini uzima upo kupitia jina la Yesu. Maana anasema ya kwamba hakuna jina jingine tulilopewa wanadamu litupasalo kuokolewa kwalo ni jina la Yesu. Magonjwa yanatulia, magonjwa yanakimbia, kansa inatoroka, majini yanatoroka kwa jina la Yesu. Lakini mtu yuko na Yesu huko amejaa na hofu, huko na uoga, Baba nisaidie, Baba nisaidie. Jamaa anashuka kwenye bati, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kwa nini ukemee mlinzi? Yule ni mlinzi ameshuka. Siku moja mimi nilikuwa naomba. Sasa nimefunga siku ya kwanza, nimejifungia kwenye nyumba fulani ya kanisa fulani. Nimekaa siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu. Ninaomba, ninaomba, baadaye nikajikuta na usingizi nikalala. Nilipolala nikaanza kuonyeshwa kuna mtu amekuja, amekuja, amekuja akasimama mlangoni, alafu akaanza kuniita hivi. Akaanza kuniita hivi. Nikashangaa, nimetoka nikaenda pale nje, alafu akaanza kunizungusha hivi. Nikaangalia, nikamwangalia, nikasema aha, ina maana wewe ni mchawi. Nikasema katika jina la Yesu. Yaani niliposema kwa jina la Yesu, kumbe alishaingia kwenye ile nyumba. Sikiliza kitu kilichoduka. Yeah! Oh, bati ikapigwa. Sasa kuna kijana alikuwepo pale, alishituka, nikashangaa yupo chini ya kitanda changu. Nikamwambia kwa nini? Mimi sikusikia bati, mimi nimekemea pepo aliyeingia, aliyekuwa anataka kufanya mambo hapa. Sasa nilipoamka nikafikiria niombe, nikemee hii pepo, nikasema Roho Mungu akaniambia umekuja kwa ajili ya nini? Tumekuja kwa ajili ya kuomba. Nikaendelea na maombi yangu. Baba, katika jina la Yesu. Oh, haleluya, haleluya. Mwenzangu anahangaika. Kwa nini? Uoga umejaa. Lakini unapokuwa na ujasiri, hata kama atatua, hao ni walinzi wetu, watatulindia nyumba zetu, watakaa hapo, wakitoka wanaondoka. Maana unayo ujasiri. Ninaamini ya kwamba hawezi kukugusa wewe, ni mboni ya jicho la Mungu, hawezi kukugusa hata kama atashuka pale, hawezi kukugusa, hawezi kukuchezea, maana ipo nguvu, nguvu ya moto. Oh, haleluya! Ipo nguvu ya moto, hawezi kukukaribia. Lakini ukitetemeka bado unashangaa, kwa jina la Yesu tena ndio linasogea. Jamaa wangu mmoja alienda sehemu fulani, wakaenda kufanya huduma. Baadaye ametoka nje, anatoka tu nje, anakutana na kipisi cha mtu kiko hivi, hapo ni pipo. Kupita mlangoni ndio limesimama lenyewe sasa huko mlangoni anakotaka kwenda. Akisema kwa jina la Yesu ndio linasogea. Kwa jina la Yesu ndio linasogea. Akitaka kwenda nguvu zinamuishia. Akitaka kufanyaje nguvu zinamuishia. Akikemea ndio linamsogea. Wewe tamani uwe na nguvu ya Mungu.
Tamani wewe una ujasiri, maana hayo unayoyaona mbele yako hayawezi kukuzuia. Haijalishi amesimama mbele yako, wewe mwendee kama mwana simba, wala usimuogope, ataachia njia. Hivyo ni vituko. Niliwahi kuzungukwa mimi, niliwahi kuzungukwa, nimetoka kanisani, nimefika nyumbani nikakuta ng'ombe moja, mtoto wa ng'ombe hayupo, yuko kwenye miji ya jirani, analia saa 4 ya usiku, ng'ombe analia. Nikasema hii ni kero, ng'ombe atanisumbua, kwa hiyo nikamlete. Naenda kumswaga, nafika tu karibu naondoka kwenye ile nyumba hapa na pale, nikakuta vidimu vinapigwa. Te, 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 te. Nikasema mpaka mwezi wote imewaka, alafu bado kuna vidimu vinapigwa hivi. Nikamwambia wewe ndugu, njoo hebu shuhudia hii nini? Huoni? Nikajua kama huyu haoni basi mchezo. Nikamwambia nenda kalale. Nikaondoka. Nafika mbele kwenye msitu nakuta wametinga sasa. Wamejaa njia nzima, wamezunguka. Huku moto juu ya mawe, juu ya miti, moto. Piti, piti, piti. Mimi nikasema leo ndio mmeamua hivyo. Sasa na mimi nawaambia kwa mamlaka niliyopewa na Yesu, kaeni upande huu, mwanaume ninapita. Nikashangaa tu watu wote kule, mimi nikapita. Nikasema hivi nimfunge huyu ng'ombe ni ashughulikie na fimbo. Roho nyingine kaniambia hii si roho. Nikaambia hii si roho, sasa utapiga nini? Lakini ingekuwa sio hivyo, mpendwa, ningerudi nyumba zingine, ningeenda kulala kwa majirani, sijui ndio yangenifuata na kunifuatilia, maana yameona huyu jamaa kachemka. Lakini nikasema nitapita na Yesu wangu atanipitisha. Ninayo uhakika na ninayembeba yupo ndani mwangu, yu hai, sitetemeki wala sitishwi. Nikasonga mbele, wakakimbia. Ujasiri, simama.